Upande wa pili wameweka maandamano nchi nzima. Leo wako kwenye maandamano nchi nzima. Je, wataweza? Ziara yetu ya leo ya mkoa wa Dar es Salaam ni ziara ya kikazi, ni ziara ya sisi kukumbushana majukumu yetu ya kila siku. Na watangulizi waliotangulia mwanzoni wamezungumzia kuhusu ukatili wa kijinsia, wamezungumzia kuhusu uundaji wa kamati ndogo ndogo kuanzia ngazi ya taifa. Wameshaunda taifa, mkoa tumeunda, wilaya tumeunda, sasa ni zamu ya kata na matawi muwe na kamati hizi ndogo ndogo mkiongozwa na kamati ya utekelezaji ya wilaya hii ya Ubungo. Lakini sio tu hivyo, mjumbe aliyopita vile vile amezungumzia ishu ya swala ya siasa pamoja na uchumi. Ametuambia tuna miradi tuliokuwa nayo tuiendeleze, lakini pia tubuni miradi mipya, lakini tutengeneze mkakati tuhakikishe kwamba tunamaliza nyumba ya mtumishi ya wilaya hii ya Ubungo. Lakini katibu wangu akaja akazungumzia kuhusu uhai wa jumuiya, ametukumbusha vikao na mambo mengine yaliyokuwepo muhimu. Mimi ninachotaka niwakumbushe, nitaenda katika mambo manne. Nitaangalia katika maandalizi ya uchaguzi maandalizi ya uchaguzi kwa kifupi huko tunapoelekea mwaka wa uchaguzi 2024 2025, lakini pia tutazungumzia maandalizi ya ziara ya kamati ya utekelezaji UWT Taifa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nitagusa mambo machache yanayohusiana na uhusiano ndani ya chama, ndani ya jumuiya na nje ya chama. Hapa ninavyozungumza leo hii, wenzetu wa upande wa pili wameweka maandamano nchi nzima. Leo wako kwenye maandamano nchi nzima. Je, wataweza? Tunachosema ni hivi, 2025 tumeamua UWT mkoa wa Dar es Salaam kumdhamini Mama Samia Suluhu Hassan kurudi katika nafasi yake ya kugombea urais ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Dr. Samia woye! Tumeruhusiwa kufanya mikutano ya nje, maandamano yameruhusiwa, lakini tusitishike. Sisi kama viongozi wa UWT tuhakikishe tunajipanga kujibu hoja kwa hoja badala ya kutumia msuli wa nguvu na matusi. Tumeelewana ndugu zangu? CCM oye! Ubungo safi! Tunapoenda katika uchaguzi tuhakikishe tuna mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, hakikisha unatambua wapiga kura wako. Tambua wapiga kura wako. Na unawezaje kuwatambua wapiga kura wako? Wewe ni mwenyekiti wa kata, wewe ni mwenyekiti wa tawi. Nategemea katika tawi lako una nyumba kadhaa zilizokuzunguka. Zunguka utizame katika hizi nyumba, na hili litakusaidia kama utakuwa umetengeneza mahusiano ndani ya chama, ndani ya jumuiya, nje ya jumuiya na jamii iliyokuzunguka, ili uweze kupata, je, katika nyumba hizi 10 mtaa wangu upande wa kulia, upande wa kushoto, wako watu wangapi ambao ni wanawake lakini hawana kadi za UWT, hawana kadi za CCM? Ni jukumu lako wewe kutumia nguvu ya ushawishi kuhakikisha kwamba wanajiunga na UWT. CCM oye! Lakini sio tu hivyo, ili uweze kufanikisha lazima vile vile uwe na ile sensa ya makazi ya watu. Tunajua katika kila wilaya kuna taarifa za sensa ya makazi ya watu, lakini katika kata pia wameshusha sensa ya makazi na watu. Ukishirikiana na viongozi wako wa kata utaweza kubaini idadi ya wanawake waliokuwepo katika eneo lako kwenye kata. Kwenye kata mnaenda katika upande wa jumuiya, mtajua idadi ya wanawake mliokuwa nao ili muweze kuwavuna kupata wanawake wengi watakaoweza kumpigia kura Mama Samia 2025. Lakini sio tu hivyo, hakikisha tuko kwenye sera ya 50 kwa 50. Mpaka sasa hivi tumefikia almost 38% ya 50 kwa 50 katika uongozi na madaraka, nafasi hizi za maamuzi. Tukianzia katika ngazi ya taifa, tukirudi katika baraza la mawaziri, tukienda kule bungeni kwa wabunge wanawake, lakini tukiangalia wakurugenzi wa taasisi mbalimbali, tukizama wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madc pamoja na marasi, lakini pia tukitizama makatibu wakuu na makatibu wale manaibu makatibu katika hizi wizara mbalimbali, hatujafikia 50 kwa 50. Ukija chini katika serikali ya mitaa, Ubungo mna mitaa mingapi? 90. Kati ya mitaa 90 wenye viti wanawake ni wangapi? Katibu nisaidie, sikuhukumu. Kati ya mitaa 90 wenye viti wa wanawake serikali ya mitaa Ubungo wako watano.
Ubungo oye! Piga kelele kwa Ubungo wake. Ubungo mnaweza kuingiza wanawake 45 2024 pasu pasi, inawezekana haiwezekani? Mnaniahidi inawezekana haiwezekani? Tunachotaka ili ifikie 50 kwa 50, tuanzie ndani ya wilaya ya Ubungo, tugawane 45 kwa 45. Tukipandwa na hasira, mnachokifanya mnachukua 60 kwa 30 tu, inawatosha. Wametuongoza kwa muda mrefu. Sasa hivi tunatakiwa tunawapikia nyumbani, huku kwingine tunaendelea kuongoza. CCM oye! Kwa hiyo tuhakikishe katika kata yako, katika eneo lako unaloishi, ambapo kuna mitaa yako kadhaa, hakikisha unabaini wanawake watano wenye sifa za uongozi, hata ukiwa na zaidi ya hao. Tumeelewana? Hawa wanawake watano utakao wabaini, kwa mfano, naweza kukuta Dora Chuma anaweza kuwa kiongozi, lakini ni muoga, hawezi kusimama mbele za watu, ila uwezo wa kuongoza anao. Tumeelewana? Unaweza ukakuta Samina anaweza kuongoza serikali ya mtaa, lakini uwezo wa kuzungumza anashindwa. Mjengee uwezo, ndio jukumu lako kubwa. Tuondoshe ile dhana inayosema adui ya mwanamke ni mwanamke, tunakanyagiana dera, zile zimepitwa na wakati. Tumeelewana? Sio ikifika kipindi tumeshawabaini wanawake, washawishini waende wakachukue fomu, wakibahatika wakarudishwa kati ya wale watano wakarudishwa watatu, lakini akapatikana mwanamke mmoja. Hii yote ni timu yako. Tumeelewana kina mama? CCM oye! Kwa hiyo hiyo mlianze kuanzia sasa, mbaini hao wanawake watano watano. Mimi nimewapa kiwango cha chini watano, hata ukiwa nao 10 sio mbaya, watajaza nafasi zingine za uongozi. Ni muhimu sana. Lakini sio tu hivyo, tujitahidi kadiri ya uwezo wetu katika maeneo tuliokuwepo, tubaini. Lakini pia tulitoa mafunzo kwa kamati za utekelezaji za wilaya. Mafunzo haya natarajia kwamba yamefika chini kwa viongozi wa matawi. CCM oye! Matawi yote 137 mafunzo ya uongozi mmeyapata, na katika maeneo ambayo tulikuwa tunahitaji, ambayo ni maeneo mengi tuliyoyafikisha. Kwanza mtu ajitambue, ajue majukumu yake kama mwenyekiti ama mtendaji, lakini vile vile katika kujikita katika uongozi na maadili. Na hii katika uongozi na maadili ni kuanzia tabia zako, the way unavyozungumza na wanawake wenzako, ushawishi wa watu katika jamii, mavazi yako, kila mahali utakapokuwepo kiongozi wa UWT ujue kwamba pale ulipo unawakilisha UWT. Chochote kibaya utakachokifanya hii inabebwa kama ni UWT, ndio tabia zao. Kwa hiyo katika upande wa maadili tujikite. Najua semina ya juzi iliyofanywa na mwenezi aliyoishusha katika wilaya hii ya Ubungo katika kipengele cha uongozi na maadili tumeiva vizuri. Uongo uongo? CCM oye! UWT moto moto. Pia tujitahidi sana kuzungumzia ama kuyasema anayofanya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mfano, toka wiki iliyopita kuanzia tarehe 4 tumeona kwamba kuna makundi mbalimbali yanakuja ndani ya nchi yetu, maraisi ni mawaziri kutoka hizi nchi za AU, African Union, kwa ajili ya kongamano la kilimo ambalo Dr. Samia amelihosti katika mkoa wa Dar es Salaam na nchi ya Tanzania. Na nia na mazumuni ni kuhakikisha kwamba anapaisha nini wanaita kilimo, na wanaita kuna kitu tunaita agrobusiness, kilimo kinaenda katika kilimo biashara, lakini vile vile tunafanya kilimo kwa kutumia teknolojia. Tumeona juzi kati Wizara ya Kazi imeweza kupeleka vijana waende wakajifunze masuala ya kilimo na mtandao, kilimo cha biashara nchini Israel. Takriban vijana zaidi ya 100 wameweza kwenda nchini Israel kwenda kujifunza. Lakini tuseme hii pia ni fursa, maana yake tumepewa fursa wanawake pamoja na vijana. Na uzuri wanawake jinsi alivyo Mwenyezi Mungu kawabariki. Ukiwatafuta kwenye CCM wapo, ukienda kwenye jumuiya ya vijana tupo, ukiingia kwenye jumuiya ya wazazi tupo, tukitajwa vijana tupo, ukija UWT huko ndo kwenyewe. Tupo katika kila maeneo, na mama amejitahidi kuhakikisha kwamba anaifungua nchi kibiashara, anaifungua nchi kidiplomasia katika level ya international. Sasa sisi kama viongozi wa wilaya, wa kata na matawi tuhakikishe tunayasemea mama anayoyafanya ndani ya Tanzania. Mfano mzuri, Leo katika upande wa elimu tumeona alikuja na sera kuhakikisha kwamba ili kuweza kumsaidia mtoto wa kike katika masomo ya sayansi atajenga shule za wanawake mikoa yote ya Tanzania, na kila mkoa utapelekewa pesa takribani bilioni 4.3. Tumeona katika kata ya Nimsigani Kwembe tayari kuna shule ya Dar es Salaam Girls ambao tajeti yake ni kuja kuwaingiza vijana wa kike masomo ya sayansi ikikamilika zaidi ya 1000. Tuzungumzie mama anayoyafanya. Ukienda katika sekta ya afya iko miradi mingi na miradi mbalimbali ambayo mama ameweza kuitekeleza. Ukija katika upande wa viwanda na biashara, mama ameweza kufungua nchi na kuweza kupata wawekezaji wa aina mbalimbali. Ukija katika upande wa utalii, tunaona jinsi nchi inavyofunguka na watalii wanavyoongezeka. Mmeona juzi katika lile kongamano la Kizimkazi kule Zanzibar, pamoja na kwamba tumeenda kule, lakini bado kuna hoteli zimehostiwa na watalii kiasi kwamba ukienda kutafuta inabidi uende ukalale kwa rafiki yako, maeneo hayatoshi. Ukienda kule Arusha ni the same hivyo hivyo. Kwa hiyo tuzungumzie ile miradi, tuzungumzie mambo yanayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Na mwisho kabisa, kwanza niwapongeze Ubungo, niwapongeze wajumbe wote wa mkutano mkuu wa UWT ndani ya wilaya hii ya Ubungo, kamati za utekelezaji zote za kata, kamati ya utekelezaji ya wilaya, kwa kuwa na uvumilivu, maana hii ingwe tumeianza asubuhi, lakini pamoja na yote mmekubali kuweza kubakia mpaka muda huu. Wapo ambao waliokwazika. Sifa ya binadamu ni mapungufu na kila mmoja na mapungufu yake, hivyo ni vyema tukavumiliana, na nia na mazumuni ni kujenga ili tuweze kufikia malengo. Mimi sina mengi, niwashukuruni sana wale wenzangu wa kata mlioniweka kwenye kiti hii. Mungu awabariki sana, na wengineo wote mnaendelea.